Start and see the trail of the campaigns. The Cord Coalition concluded its two-day campaigns in Eastern Province with a joint rally in Embu Town that was interrupted by hecklers unhappy with their sentiments on the land issue. Raila and Kalonzo condemned the behavior, saying democracy called for freedom of expression. KTN's Carol Nderi accompanied the Cord team and filed the following report.
The Cord Coalition concluded its two-day tour of the Eastern region with the final rally held in Embu town at the Moi Stadium. As a strategy to woo as many voters as possible, Prime Minister Raila Odinga and his running mate Kalonzo Musyoka held separate rallies before converging for the final one in Embu town. Kalonzo toured Ishiara, Kiritiri and Tharaka, while Raila toured Runyenjes before the two met in Embu town. Given that Embu and Meru counties are perceived to be Jubilee strongholds, trouble brewed in Embu as it did yesterday at Lara in Meru when Kalembe Ndile launched into an attack on Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta over land owned by his family.
Basi naomba vijana wenzangu, la mwisho, wakati alinyakua shamba ya jirani, alikuwa anapenda jirani kweli? Huyu mtu anaweza kuja hapa aseme ati anawapenda?
Wana mashamba kubwa na kuna watu wanaitwa maskwota kama Kalembe Ndile, wawagawie, hata hakuna kitu watatugawia mpaka leo. Je, wale wamelipa kitu kidogo hawana maneno? ODM!
Huyo ni mtu ambaye amepotea, ajui demokrasia.
While a section of the crowd in Meru walked away in protest yesterday, in Embu today, this group of young men showed their disdain by hurling stones at those in attendance while shouting in a bid to disrupt the rally.
Yangu hayatakuwa mengi, lakini ni ujumbe ulete mabadiliko walipomuondoa.
This did not go down well with the Cord stakeholders addressing the rally, who maintained that democracy allowed for free expression.
Na ama kwa hakika yote haya hayo.
Hii ni fujo inaletwa mbele ya polisi, mbele ya provincial administration, mbele ya serikali yote na IEBC. Kesho utasikia wakisema nchi inaendelea sawa sawa.
Wale wanarusha mawe wajue kura za urais haziko hapa Embu peke yake.
Chagua jina langu kama unaona jina la Raila upendi. Ukiona kama upendi la Kalonzo, chagua Raila. Na sisi hiyo ndio nasema ili tuokoe Kenya na tuokoe katiba.
Kabila. Ndio zingine nasema ati hii sijui ni zone ya fulani, sijui zone ya fulani. Hii ni Kenya. Mtu asikuja hapa akasema ati oh, mimi ni mtu wa nyumba, ati mtu wa nyumba, ati mtu wa kwa. Ulize na Raila je? Raila je?
While lauding their policies, they reiterated that a Cord government would cater for the needs of people from all walks of life.
Hii ni caretaker government. Kwa hiyo mimi nataka kuambia walimu wasigome, warudi kazini, wafanye kazi. Tukimaliza hii mambo ya harakati ya uchaguzi tutaelewana nao, maanake sisi tumesema tutaboresha hali ya walimu.
And with about 2 weeks to the general election, Cord cautioned Kenyans against making wrong choices. While concluding its tour of the Eastern region, the Cord Coalition has expressed optimism of forming the next government, while insisting that it will not be deterred by dirty politics that might be exhibited by their opponents. Carol Nderi for KTN in Embu County.